Buju buju inakuaje?
Poa tu. So tunataka kujua uko wapi, what's happening, alafu si unajua selector anakuwa na happen sasa hivi, eh?
Of course nilisema helicopter itakuwa kila sehemu inaangaza ya Dar es Salaam, na leo niko sehemu fulani hivi kwa sauti ya Chidi Benz, niko na sauti kubwa nikasema Ilala, si nimepatia?
Ye.
Yeah, so nipo Ilala sehemu.
Iweke short vizuri ili tuweze kukuona fresh, Sure Boy.
Okay, hapa vipi hapa?
Hapo nakuona sa fresh.
Okay, Blood, so nilikuwa nakwambia kwamba nimetembea pande fulani hivi za Ilala na nikitumia sauti ya Chidi Benz na nikisema Ilala. So nipo kwenye chuo fulani hivi kinajulikana kwa jina la DSJ na nipo na watu wengi kinoma noma kutoka huku, alafu nimekutana na visungura pia ambavyo vinanifanya ni smile every time. Nilikuwa nasema visungura kuna kitu nakimaanisha, baadaye nitakwambia kwamba nini nakimaanisha.
Bro, unatoboa siri ya kampuni, unatoboa siri ya kampuni. Usifanye hivyo ndugu yangu, do.
Mzee, hamna asubuhi mzee.
Anyways, oya, King Sure akiwa mtaani pia time hapa ni time ya kudondoka na picha ya siku ili aweze kudondoka na selector hayo yote kutoka street right now.
Okay, so
Lakini kwenye picha ya siku leo ambayo tuko naye si mwingine bali ni yani good looking, ng'aa nini, kisha nini, lakini anaitwa Selena Maze, big up sana ziende kwake. Anakuwa kama ana shine pia anapendeza kwa siku ya leo, anakuwa kama ameamua ndo ahusike kwenye picha ya siku, so shout out sana ziende kwake, right?
Yeah.
Nice, true that. Oh, Sure Boy, tuzetu na selector.
Okay, so sasa hivi nipo na moja ya mtu ambao utapiga nao story, anatuambia kile ambacho anakipenda always, nini unapenda kufanya ikiwa amekaa and vitu kama hivyo. So mambo.
Poa.
Sogea hapa basi nikuone vizuri. Unaitwa nani?
Flora.
Okay, niambie unapenda nini na upendi nini? Kitu unacho.
Sipendi uongo, napenda ukweli.
Okay. Movie unayopenda, mwigizaji pia unayempenda?
Movie naipenda ya kibongo, nampenda Gabo.
Okay, na mwigizaji unayempenda?
So much distance between us. Ai, oya, design kama tumetisha hivi na Mr. SMC, eh? Yes, bwana we ndugu yangu, bwana we.
No, you did not. Mr. SMC King Sure.
Si ndio SMC?
Afu Halima anasema tu fix lile jina la Tumila SMC iingie hapo. La sivyo hata nani atakataa jina la
Anyway, sitajua tu. Ndugu yangu, nasikia uko na wana pia kitaa nini, namuona Ching Busy kwa mbali nyuma kule, namuona Amba.
Yeah.
Amba mili mili, baby.
Okay, so niko na Chin Bees kutoka huko, niko na Balulu pia, kwa sababu tukaona ni kitu kizuri sana kupiga nao story kutoka mtaani, alafu kila kitu kikawa sawa, kwa sababu tunapiga story na kina Chin Bees, Amber Lulu, lakini kuna washikaji pia ambao baadaye baadaye watapata nafasi ya kuuliza maswali. So Amba Milimili, Amber Lulu, Amba. Okay. Amba naye hapa, mambo?
Poa vipi?
Shwari.
Kama kaa.
Kama dawa.
Ah bwana, mimi mfupi sana, mambo gani? Hebu nikie vizuri
Amber Lulu
Sure Boy,
bwana.
anasema kwamba yeye ni mfupi sana. Hapa vipi?
ishushe hivi tumuone Amba, unamuonea ujue.
Eti jamani.
Nikimweka hapa vipi?
Mimi hapa bwana, usinifanyie hivyo.
Amba anajiseti mwenyewe.
Amba, mambo vipi?
Bwana ananificha huyu, mambo gani?
Uko poa lakini Amba?
Kama kaa kama dawa. Inakuwaje? Bani dama baby.
Hey girl. So King Sure, take it over basi.
Ah, uko poa?
Yeah, niko poa mwanangu.
Okay, so niko na Amber Lulu na tunajua kwamba Amber Lulu ngoma yake Watakoma inafanya vizuri sana sasa hivi. Na ile ngoma yeye mwenyewe alikuwa anapiga story katika story nyingi tulizokuwa tunapiga naye, alikuwa anasema ni ngoma ambayo imeandikiwa. So cha kwanza kabisa ambacho nataka nikijue, nataka nijue mafanikio ya Watakoma tangu pale ilipotoka. Alafu pili, kuna ngoma gani ambayo itafuata labda baada ya Watakoma, kwa sababu Watakoma imehit, kila mtu anaimba, unajua. So Amber Lulu, hebu tujibu hilo pia.
Ya, katika mafanikio ambayo nimepata kwa Watakoma ni mafanikio mengi sana. Ikiwemo kwanza kujulikana sehemu tofauti tofauti, kufika sehemu ambayo sijawahi kufika, kuonana na watu tofauti, watu ambao wananishauri vitu vingi tofauti. Japokuwa faida sio sana, najua faida itakuja baadaye. Lakini nashukuru Mungu kwa hayo mafanikio pia makubwa, kupata connection pia na watu mbalimbali, kwenda sehemu tofauti. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio pia.
Okay, so labda hamna stress zozote baada ya kuona kwamba Watakoma nimeijaribu hivi lakini watu wameikubali, unajua.
No, no, no.
Vipi, unafikiria nini kutoa ngoma nyingine, unahisi itakuwaje?
Sina stress kabisa sababu ninachokifanya sikubahatisha.
Okay.
Yeah.
Ni ngoma gani
So kuna ngoma
Stress sina.
inafuata baada ya Watakoma?
gani?
Ngoma yangu inayofuata siwezi kuambia kwa jina sasa hivi, lakini itakuwa surprise. Lakini after 2 weeks nadhani itakuwa video tayari, kwa hiyo itatoka na video. Itakuwa Ramadhani pia ishaisha.
Ni nani ambaye utamshirikisha humo ndani? Maana kule tuliona msanii vipi, huku itakuwa wewe peke yako au kuna mtu utamshirikisha?
Nasimama mwenyewe jembe kuwaonyesha kabisa kwamba sijabahatisha.
Alafu Amba, watu wengi sana wamekuwa wakituma comments kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba umepungua sana, yani huo mwili wako uliokuwa nao sio ule wa zamani.
Yeah. Yeah.
Sasa inakuwaje yani? Ni kitu gani? Unaumwa, umeamua kujikondesha, ama kuna siri nyuma ya mwili wako wa sasa hivi, sio ule mwili wa Amber Lulu tuliokuwa tunaofahamu zamani?
Yeah. Unajua hiki kinatokea ni nadhani mazingira pia na kazi, kuwa busy na kazi na nini. Unajua kila kitu ndo hayo mabadiliko na mafanikio hayawezi kuja bure. Lazima hasa kama mtu upitie. Kidogo mwili kidogo kupungua pungua, lakini sio mbaya.
Kidogo kama wezele limepotea hivi.
Ni
Yaani kama wezele limepotea hivi.
Uweze kama unaweza kupotea hivi.
kupotea kwa naimba muziki, nadhani aliimbi Wezele. Kwa hiyo muziki wanaoelewa muziki wataelewa. Wanaoelewa Wezele basi watapata Wezele.
Da.
Okay, so mimi ninalo swali nyingine kwa nina swali nyingine kwa Amber Lulu, labda kuna kitu gani ambacho kipo kwenye social network unajua kilishawahi kutokea ukasema kwamba sasa hivi sitamani tena ni kile kitu nikione, unatamani kukifuta, ni kitu gani?
Damn!
Kuna video yangu moja ilipostiwa zamani sana kidogo ambayo ni siko sawa. Kwa hiyo hiyo ni ambayo huwaga naifikiria kila siku, natamani hata ifutike, lakini ndo siwezi tena kufanya ifutike.
Okay.
Okay, so hicho ni kimoja tu ambacho anasema Amber Lulu kwamba hawezi kuifuta hiyo video, lakini lingine ambalo nilikuwa nataka nimuulize ni kuhusiana na kwamba unajua muziki unaweza ukaendana na elimu pia. So kwako wewe vipi elimu, tunaweza tukarudi shule labda au shule ndo tumeikatch moja kwa moja?
Mziki unajua mwingine ana kipaji na mwingine anaenda kusomea. Na mtu anayesomea mziki na anayefanya mziki ni vitu viwili tofauti. Unajua mtu akishakuwa na kipaji na kwenda shule tena na au unazungumzia kipaji?
Of course cha muziki unataka kujiendeleza zaidi.
Mimi nadhani inaweza kujiendeleza baadaye, lakini kwa sasa hivi niko vizuri. Hivi Jah bless nitafanya hivyo.
Sure boy. Oya, mlete Chinbizi pia tumuulize maswali yake ujue.
Yeah.
Amba katisha sana.
Okay. Chin Bees huyu hapa, yeye anakuambia kwamba yeye ndo master wa trap. So kuna zile trap
Bees gang out
I
zote
here,
agree.
Tanzania hakuna ambaye
live, nigga.
Team Busy!
anamgusa.
Hey, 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 Bees out here.
Moto mubaya.
Kama kawa nini, Bees gang out here. Pull up my bro T-Boy right there. I see you, bro.
Wagwan, wagwan. Chinbizi, design kama inaonekana Wanene wanakupendelea sana wewe kuliko wasanii wengine wote ambao wako chini ya Wanene Entertainment.
Yeah. Yeah.
Inakuwaje?
Hapana, ni kazi tu kubwa zinatoka, ndio maana watu wengi wanaogopa, lakini ni kazi zinatoka kubwa, hata wakizisikia wenyewe wanaona this sounds very different. So hicho ndio kitu ambacho wanapenda hata wao wenyewe kuinvest kwa Busy. At least pia hicho hivyo vitu watu waendelee kuviona. That's why umeona nyonga nyonga hiyo hapo, then another project coming out. Hivyo yani ndo tunavyofanya.
Ngoma yako mpya design kama imeua Pepeta hivi. Alafu Pepeta ilikuwa bado ina maisha marefu ujue pepe.
Yeah. Of course unajua ni kwamba ngoma yangu hiyo mpya na Pepeta ni kitu tofauti. That's why hata nikipita mtaani nakuta watu wana bang Pepeta kama kawaida, wana bang nyonga nyonga kama kawaida, kutokana ni mavi tofauti. Tukija katika Pepeta, Pepeta ni dance, ni trap music ambayo ni tofauti pia. Na tukija katika nyonga nyonga ni it's a dance, unajua, ambayo pia ni tofauti. Kwa hiyo mtu akisikiza music yote kwa pamoja anakuwa anapata feeling tofauti, anasikiza dance, anasikiza trap music. So ni kitu tofauti. So watu wanavyoona kwamba nimeua, lakini hapana. Unaweza ukapiga hata kwa mfano tukizungumzia hapo kwenye Power Jam kuna lile lisagumu jeusi nini, alafu kuna lile saa letu, ushanisoma?
Yeah.
Planet Bongo, yeah.
Ah.
Ushanisoma? Sasa unaweza ukapata hata pale nini nyonga nyonga ikapigwa pale kwenye ile Lovers and Friends pale, alafu kwenye sagumu jeusi pale ukapata hata Pepeta.
Yeah.
Ni kitu ambacho kinaweza kikachezwa katika vipindi tofauti kwa muda hata mmoja. Unaweza ukapiga Pepeta, unaweza ukapiga nyonga nyonga, it's different touch.
Okay, speaking for namaanisha Planet Bongo ambaye alikuwa anaizungumzia Chin Bees. Juzi nilimsikia kwamba alikuwa anazungumzia issue ya chorus yake kutumika kwenye wimbo wa Rosalie. Umeona?
Yeah.
Akasema kwamba ni kitu ambacho yeye kwake anakiona kwamba hakiko sawa. So ninayo yale maswali ambayo watu wengi sasa walikuwa wanauliza kwenye social network kwamba ina maana kuna kitu chochote ambacho ulikipata au kuna kitu ambacho hujakipata, na kama hujakipata kwamba wengi wanasema kwamba inawezekana ulikuwa lebo ndio maana zile ngoma ulivyoziacha wao wanazitumia.
Bana, kwa hivi ngoja kwanza nielekeze wa Tanzania kitu kimoja. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua mimi ni msanii, nilikuwa pale, unajua nilikuwa na record tracks pale, nilikuwa nafanya kazi pale. So kuna kazi ambazo mimi nimeziacha pale. Ushanisoma? Sasa kama mimi nimeondoka pale, mimi siwezi nikasema kwamba kazi ambazo nimeziacha kule nianze kuzitumia right now. No, sasa hivi tunafanya vitu vipya, hatuwezi tukarudia kule. So vile vitu ambavyo mimi nimeviacha kule, wao ndo wanaona ni big deal, wanaanza kuvitumia. Ushanisoma? Chorus ya Up in the Air mimi nimempigia nikiwa pili.
Ushanisoma hii vile vile tu Up in the Air tena kwenye demo ambayo hata yeye mwenyewe hakuitoa. Ushanisoma?
Yeah.
Demo mimi nakuja kumcheki Broniki, Broniki ananiambia oh, hatujui, unajua like that, unajua mimi wameongea bana, mimi walinicheki lakini nikajua na wewe atakucheki sijui nini, nikamwambia mimi hajanicheki, afu mwisho wa siku mtu anatumia kitu changu kupatia issue zake, unaona? Afu mimi naonekana na talk too much, ushanisoma nini?
Yeah.
Mwisho wa siku ikija kwangu inaonekana kwamba Chin Bees anaongea sana, you know? Lakini mwisho wa siku nisipoongea kuna kazi nyingine nimeziacha pale na kuwa so poa kwamba hizo kazi nyingine wataendelea kuzitumia, so itakuwa ni nini sasa?
Lakini wamekuweka, yeah. Tumeona kuna albamu yao wameweka credit pale, wameandika ni Chin Bees ni moja ya watu ambao wameshiriki. So labda wewe kitu gani hasa ambacho ulikuwa unakihitaji kutoka kwao na Vikenzo?
Sasa wameandika for what? Hawajai kuni call kuniambia bwana Chin Bees tunaandika jina lako kwenye album pale, au sio?
Sasa credit bro.
Ndio, yeah, nyimbo ya Kamati ya Chini first nilitaka credit, right? Ndio hiyo credit sikupata na nikaongea, right?
Yeah.
Hapo ikaja hii hapa hii album yao Kamati ya Chini si haipo kwenye album. So wale credit ina maana ya vitu vipi ambavyo nishavifanya, ushanisoma?
Ndio.
Sasa hiyo credit hujanihala hata kunicheki kwamba this is mine, you know? Kwa hiyo hujawahi kunihala hata kuniambia wangu bana Chin
Umemind you.
Ching ching ching.
Bees basi hasa basi tumekuandika pale tunafanyaje basi hata kunipoza basi, kwa sababu credit ya ukunipa mwanzo ina maana ya pili inabidi unipoze basi hapo basi mwanzo hata kukupa credit sasa hivi tumekuandika tena, chukua hata hichi hapa.
Chochote kitu.
Wewe endelea kusucceed kwa ajili ya busy mwanangu.
Oh.
I don't like
So okay, so kipi ambacho nataka kifanyike?
respect mwanangu, respect, afu use your common sense manega. That's it.
Oi. Shinge, shukran sana mwanangu. Nidhani kama naona povu limefika mahala pake na wamekuelewa vya kutosha sana.
Well, okay, yeah.
That's it. Unajua nini Tibwa?
Hey.
Tusipoongea na maana kwamba kuna kazi nyingine nimeziacha kule wataendelea kuzitumia, afu mimi nitaendelea kukaa kimya. Sasa nikishakaa kimya nini? Wewe kama unajikuta you are the best, you can create something. Do your shit. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Chin Bees, look out, look out. Anyway, I think wamesha kusikia na wamekuelewa so far. So, do you, man, do you.
It's so true. Nice man. Ah, sure. Sisi tunadondoka na mchongo wetu kwa alafu I think tutakuhit back
Yeah.
Oh, yeah, we'll come back to you.
baada ya muda si mrefu.
Okay, mwenyewe nasikilizia mchongo hapa nijue nini ambacho kinaweza ka happen leo kuna mchongo, inawezekana nikajiingizia pesa kupitia mchongo huo huo. Na Street bujubuju.
Oya, guys, tuko mjengoni pia time hapa tunafungua safe kwa ajili ya kudondoka na mchongo wetu kwenda on point bila kusahau zile zinazokuhusu kinoma noma.
I poa.
Ni video ambazo zina kiki kwenye mitandao yetu ya kijamii, especially YouTube.
Yeah.
You didn't know? Now you know.
Welcome back in the building, guys. Ni videos ambazo zinafanya vizuri sana kwa kumaanisha kwamba zina viewers wengi sana katika mtandao wa YouTube. In case you didn't know, then I'm about to let you know. Ya kwanza, I mean ni ya 8, tunahesabia kutoka chini kwenda juu. Ni Lean On Me ya DJ Snake pamoja na Major Lazer ambayo ilifanya vizuri sana, ina viewers bilioni 2 kadhaa kadhaa huko mbele yani. Kwa hiyo tunahesabia kuanzia bilioni 2, namba ni hizo hapo mbele. Ah, okay. Hiyo ni ya 8. Then inafuatia ngoma ya Roar ya Katy Perry ambayo ilifanya vizuri sana na it was so animated na good thing alipata awards karibia 3 kutokana na ngoma yake hiyo hiyo ya Roar. Ina viewers 2.83, yani all 83. Okay, hiyo ni ngoma ya Roar ambayo ni ya 7. Ngoma inayofuatia ambayo ni ya 6 ni Bailando, lakini hii ni version ile ya Kispanish kwa sababu hii ngoma ina version mbili ambayo alifanya nyingine ya Kiingereza pamoja na Sean Paul, lakini ile original ambayo alifanya original kabisa ya Spanish ndio ina viewers wengi kuliko ile ya Sean Paul, lakini pia ilifanya vizuri ya Sean Paul. Then inayofuatia ya 5 ni Shake It Off ya mwanadada Taylor Swift ambayo anafanya kazi nzuri sana na anajua kuvunja rekodi kwa kuwa na kupendwa na watu wengi sana, especially teenagers. Alafu ngoma ya 5 ni Uptown Funk ya Bruno Mars ambayo ilifanya vizuri pia na ina viewers bilioni 2.5. Okay? Alafu kingine ya tatu ni ngoma ambayo ilifanya vizuri for almost 2 years mfululizo, ni ngoma ya Justin Bieber, Sorry. Is it too late now to say sorry, ambayo ina viewers 2.586 na kuendelea, Sorry, ambayo ilifanya vizuri. Then ngoma ya pili ni ngoma ambayo mimi mwenyewe siku expect kama ingefikia this far, ni See You Again ambayo ilikuwa dedicated kwa Paul Walker ambaye alikuwa ni mwigizaji wa Fast and Furious movies. So hiyo ndio inakuwa namba yetu ya pili. Alafu ya kwanza ambayo mimi mwenyewe imenishangaza, Ni ngoma ya PSY Mkorea ambayo anaimbaga nyimbo kama Gangnam Style. Hiyo ngoma ambayo ilivunja rekodi and so far ni ngoma ambayo ina viewers wengi sana kuliko zingine zozote in YouTube. Gangnam Style pamoja na hizo zingine ambazo nimekutajia ni ngoma ambazo zinakuwa zina viewers nyingi sana katika mtandao wa YouTube. Then the reason why nimewaeleza kuhusu hizi videos kwa sababu we need your support. Yaani wewe kuangalia video, kuangalia show, kuangalia kitu fulani ni support yako kubwa sana. Unaifanya kitu fulani ambacho unakipenda kinakuwa in the certain place. Mfano ukiangalia show yetu every single Monday to Friday saa 11 kamili mpaka saa 12 unakuwa una support show yetu na unakuwa unatufanya sisi hapa tunafikia a certain place. We love you so much. Nifungie safe after kwenye short break.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hii hapa, au sio? Bado tuko na Mr.
SMC King Sure.
Mtaani right now kwa ajili ya wale mashabiki ambao wanauliza maswali kwenda kwa artist ambao tuko nao akiwemo Amber Lulu pamoja na Chin Bees.
King Sure afanya maswali kwa ajili ya Chin Bees kutoka kwa mafans, alafu tunamalizia na selector, then kuna mgeni in the building ambao tutajua ana issue gani na vitu kama hivyo.
Okay, ina noma. So kuna fani wa kwanza hapa ambaye tuko naye na atatuambia labda ana swali gani kwa Chin Bees, alafu Chin Bees atalijibu hilo swali live. Kwa hiyo huyu hapa anatuambia kwamba swali gani ambalo anaweza kumuuliza Chin Bees. Ehe. Okay, tuende swali kwa Chin Bees.
Swali nalotaka kumuuliza Chin Bees, naona yuko na tattoo nyingi nyingi.
Yeah, tattoo.
Atuambie hizo tattoo zake zinahusiana nini, then ana mpango wa kuchora tattoo ngapi?
Eh,
Okay.
My first question.
Okay, kuna tattoo Chin Bees kaiweka kwenye shingo yake. Of course Chin Bees sogea hapa ili tuione hiyo tattoo. Alafu atuambie kwamba ana mpango wa kuchora tattoo ngapi and vitu kama hivyo.
nionyeshe kidogo.
Okay, busy. Tattoo ni hii hapa.
Itabidi tuipige picha alafu tuionyeshe clearly kabisa, maybe tomorrow.
Okay, so twende najibu kwamba una mpango wa kuchora tattoo ngapi kutoka kwa fan, swali kamili.
Ah, bana, kuhusu tattoo, unajua tattoo pia ni addiction, unajua. Tattoo ni kama ukishachora tattoo unakuwa addicted kidogo, unajua. Kwa hiyo mimi naangalia, unajua tattoo pia sometimes ukichora kuna vitu fulani inabidi uvumilie, kwa sababu tattoo sometimes unajua pain na nini. Lakini mimi na mpango wa kuchora nyingi sana, kwa hiyo watu wasubirie vitu vingi, kwa sababu nataka kwanza nimchore mama yangu, unajua watu wengi ambao nawapenda, watu wengi ambao wata show love kwa Busy, unajua. Mimi na watu ambao, yani mtu yote ambao atakuwa na love na Busy, au nitachora tattoo yote ambayo itakuwa inaweka history katika maisha yangu, unajua. That's what I want to do.
Okay, so inawezekana Chin Bees akawa na tattoo hadi machoni kwa sababu kila mtu ambaye atakuwa kufanyia wema atakuwa anamchora tattoo and vitu kama hivyo. So naye bidada mwingine hapa ambaye atamuuliza swali Amber Lulu, then Amber Lulu atalijibu pia live. Mambo? Yo, mambo. Unaitwa nani?
Jacqueline.
Okay, swali kwa Amber Lulu.
Swali langu kwa Barua. Sorry hapo umezidi.
Okay. Ehe. Okay.
Okay. Swali langu kwa Barua, amekuwa ni mdada ambaye anatrend sana Instagram. Unajua, kiulizia madada ambao wanatrend Instagram, lazima awepo. Ningependa kumuuliza yeye kwa siku asipoitumia Instagram anajisikiaje?
Okay, swali kwa Amber Lulu kwamba kwa siku anapoitumia Instagram anajisikiaje? Amber Lulu anajibu hilo pia. Ehe, Amber Lulu, hebu tuambie usipotumia Instagram unajisikiaje? Fani wako ameuliza hilo.
Yeah. Instagram kwa ni sehemu, tuseme sehemu ya part ya kazi yangu. Kwa sometimes sio kila siku lazima niingie, sometimes nakuwa busy na kazi. Kwa hiyo nisipoingia naona it's okay, inategemea siku hiyo na kitu gani labda cha kupost Instagram au kuna vitu vya kazi vya muhimu sana natakiwa niingie. Ndio naweza nikaumia kidogo kwa sababu kazi yangu naona kama imesimama, lakini vinginevyo naweza nikakata siku mbili siku tatu kidogo, na hapa mafans kidogo sikuzoea. Kwa mimi kwangu iko cool tu sometimes.
Kwa hiyo ukipiga zile picha zako nyingi labda utaki kabisa kuzipeleka, hamna chochote wote.
Sijisikii sipati mchecheto kwa sababu unajua kile kitu na mipango. Kwa hiyo waga sina mchecheto wala sijisikiagi vibaya sana.
Okay.
Okay, so Amber Lulu amelijibu hilo. Ya cha mwisho ambacho namalizana nacho kutoka hapa, nampa nafasi moja ya binadamu alimuuliza swali Amber Lulu kutuambia ngoma gani labda anapenda tumpigie kwenye 5 select. So ndio kitu ambacho anaenda kukifanya sasa hivi. So Jackie, sogea hapo tuambie kwamba nini au ngoma gani ambayo unaipenda pia. Okay, unaitwa nani?
Yeah. Kuna nyimbo sasa hivi naisikia afu nimependa inaitwa ya Nyashika Aminia. Yeah.
Okay, hiyo Nyashinski imekuwa tatizo, anakuambia naomba nyimbo ya Nyashinski. Sio Nyashinski.
Nimesikia nikajua ni mimi mwenyewe.
Hapa, yes. Unajua sio kwamba jina.
Haina noma, Showboy, tutadondoka na hiyo hapo right now. Shukran sana kutoka streets, kutoka kitaa, wape hala wana wote pande hizo ati.
Take care.
Okay, so cha mwisho Blood.
Ni kwamba kila Jumanne tutakuwa nadondoka street, so inawezekana ikadondoka kwenye street yako, area yoyote ile ambayo uko Dar es Salaam, mimi naweza nikadondoka vile vile, kwa sababu nimesema helicopter inapita kila sehemu, alafu tunafanya vile vizuri zaidi.
Sawa boy, sawa sure boy, muda wetu hauruhusu blaza.
Yes.
Take care, tutakutana baadaye.
Okay.
Okay, karibu sana mwanangu, misha ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Harakati.
Fresh.
Naam, hii ni time yako kushine, watu wajue ni nani ambaye yuko studio time hapa na imekuwaje.
Yo yo, it's your boy D Pesa, D Hela kwa mara nyingine tena ndani ya 5 Select imeleta ngoma mpya inaitwa Bless.
Okay, tofauti na ile ya mwanzo D Pesa na hii hapa, kuna utofauti gani?
Hamna utofauti, ni same style vigoma trap, lakini design kama ujumbe tu ndio imechange. Ile ya mwanzo ilikuwa Kanjubai, hii inaitwa Bless. Ya mwanzo ilikuwa imeandikwa bla bla, tunasifia Afrika nini, lakini tumeandika ngoma ambayo ina mistari ya Biblia.
Bless, yeah.
Hivyo ndo huo utofauti.
Sasa hivi Chin Bees anajiita king wa trap Bongo na hakuna mtu mwingine anayefanya trap fresh kuliko yeye.
Yeah.
Wewe ni msanii wa trap pia, unalizungumziaje hilo swala?
Ila umekosea kusema kuwa hakuna msanii mwingine ambaye anaweza akafanya zaidi yake yeye. Labda unajua uking, mtu anaamua tu kujipa uking. Hata mimi najiita king of Vigoma trap kwa sababu mziki wangu ambao nafanya ni kwa vigoma nachangana na trap. Kwangu mimi labda niongee ukweli, mimi simuelewagi Chin Bees.
Yep. True that, true that, true that.
Yeah, yani simuelewagi, sionagi, yani ana ngoma ambayo ikanifanya mimi labda ikanitouch, yani nikaona anafanya trap. Hapana, kuna madogo wanachana T-boy,
The shade.
Naam.
wanachana kinoma noma, lakini hawajapata nafasi. Sema tu yeye baraka tu zimemshukia.
Okay. True that. Ngoma yetu ni nini kinazungumziwa zaidi ndani?
Na ngoma inazungumzia kuwa usitake bahati, ila kwa Mungu kaombe bless. Yani unajua kuna tofauti kati ya bahati na baraka. Mtu ambaye ana baraka amejaliwa kwa kila kitu ambacho anachokifanya. So inabidi umwombe Mwenyezi Mungu akupe baraka ili kila kitu ambacho unachokifanya kinakuwa na baraka. Lakini ukiwa na bahati itakuja mara moja tu, alafu end of the day maisha yanakuwa vile vile. Hivyo.
True that. Ilichukua muda gani kuandika concept ya hii video? Mimi naona kama mlijipanga sana hivi.
Ilichukua kwanza nitoe shukrani kwa jamaa mmoja anaitwa Alex, yupo kwenye siri za familia ya wanamuita Kanumba. Design kama jamaa ndo ambao alikuwa amechora script nzima. Kwa sababu hii ngoma toka ipo studio Hometown Records pale kwa Lida Bwai, jamaa alikuwa anaipenda sana, akaniambia so kuna kitu ambacho nitakuja kukufanyia, ndo akaniandikia hiyo script, tukajipanga. Nashukuru Mungu hata mavazi hayo yote aligharamikia yeye.
Okay.
Yeah.
True that.
Hii ngoma yako unadhani unaweza kuipambanisha na ngoma gani ya Chin Bees ambayo unadhani this is better than ngoma ya Chin Bees?
Siwezi kwa sababu sioni ngoma kufananisha nayo. Alafu tunafanya muziki tofauti yetu, kama vile it's like pepeta pepeta, lakini sisi tupo tunaandika conscious, japo biti za vigoma lakini tunaandika conscious.
Trap, yeah.
Yani hapo ni sawa unamfananisha sijui tuseme Kendrick Lamar na Young Thug, like that.
Okay. True that.
Tuko nimeamua kumpigia Chin Bees na bado alikuwa yuko location na King Sure Mr. SMC. Chin Bees. So tuko studio na D Pesa na ameweza kuconfirm, tulisema earlier kwamba wewe ndo una claim kwamba wewe ni king wa trap so far hapa Bongo, na yeye akaja akasema yeye mwenyewe so far hajaelewa mziki unaofanya na anadhani yeye ni better kuliko wewe, na nukuu
Yeah. Yeah. Kwamba
D Pesa ana claim kwamba wewe sio, yani hadhani kama wewe unafaa kuwa king wa trap.
Anasema kwamba yani yeye ni
Au wait a minute, hebu iseme ulivyosema, nini singa kuwekea maneno. D Pesa,
Nilisema kuwa sioni kitu ambacho unachofanya mpaka kujiita king wa trap, kwa sababu kuna madogo wengi wanachana, wanafanya vizuri sana, ila tu wewe umepata tu nafasi kwangu mimi, lakini
Yeah.
oya oya oya.
naona. Yeah.
Naomba nimuelekeze kwanza jamaa huyo. Umeshasikia?
Okay.
take it away.
Oya, King wa Trap sijiita mwanangu. Mimi sijai kujipiga King wa Trap hata kwenye ngoma yangu yote sijai kujimention kwamba mimi ni King wa Trap. King wa Trap watu wananiita.
Wamekuvesha clown hapa. Hapa ndo wamekuvesha clown.
Umeshanisoma? Sijai kujimention kwenye King wa Trap.
Kwa wananchi ndio wanasema wewe ni king wa trap.
Anasema kwamba wananchi wanasema kwamba ni king of trap.
Wananchi wao ndio wanasema mimi ni King wa Trap kutokana wanasikiza, ila huyo Dipesa angekuwa ananijua, anajua mimi nishaimba Zuzu. Zuzu sio trap, Zuzu ni Zuku. Ushanisoma, anijui huyo hapo, nishaimba ngoma ya Ben Pol hip hop. Ushanisoma, nishaimba Get Me na Vikenzo. So you just let me know Afro pop. Ushanisoma. Kwa hiyo ni siku uweze ukamcompare Chin Bees yani na yeye, hata yeye mwenyewe anaweza akajikompare na mimi because mimi nafanya vitu tofauti maji.
Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hiyo Chin Bees, wewe unahisi ni taji lipi ambalo unastahili ukiacha hilo ambalo wananchi unasema wamekupa?
Ushanisoma afu kitu kingine.
Sikiliza, umeona?
Sifa ambayo unahisi wewe unastahili kupewa ni sifa gani?
Mimi labda niitwe king wa muziki mzuri tu kwa sababu mimi ninachokifanya ni muziki mzuri. Na mimi kila mtu hata kama ngoma haijahit haijaenda popote, lakini mtu akisikiza tracks zangu, projects zangu anaona ni weird. Kwa hiyo Dipesa fresh, kama yeye ni king apige kazi. Sio mbaya, unajua hata Yesu pia ni nabii, lakini kuna watu wanamkataa, unajua huwezi kukubalika na kila mtu. So shout out kwake, mwambie apige kazi.
Na hata hivyo anasema kwamba haelewi unachokifanya, haelewi nyimbo unayoimba wala nini. Na tumeintroduce ngoma yake sasa hivi, anasema pepeta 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 na unachokiimba, na ameintroduce ngoma yake sasa hivi nikasema ngoma yake anaweza kaifananisha na ngoma gani ambayo umefanya wewe, kwamba ngoma yake ni better than ngoma gani uliyofanya wewe.
Of course.
Akasema haezi kuifananisha na ngoma yako yoyote kwa sababu yani haelewi unachokiimba. Kweli?
Of course nimekubali hicho akiongea, I'm good. Yeye mwambie aendelee kupiga kazi tu, yeye Dipesa Chin Biz tofauti, mwambie afanye kazi.
True that. Asante sana Chingbizz.
That's it.
Dipesa, hii ni track mpya tayari na umeshaanza kuipush kwa
Yeah.
Kwa sababu mimi mwenyewe
wananchi.
Yeah.
simjui.
A very nice video by the way, bonge la video, bonge pia la ngoma kwa upande wa audio na kila kitu.
Thanks, thanks. Thanks.
Tuzungumzie hizi theme ambazo zinatumika. Tumemwona G Nako, G Warawara amekuwa kwenye jeneza, nyimbo yake mpya, right?
Yeah. Sure.
Kwako wewe humu unaona umevaa nguo fulani zile ambazo zinajulikana ni za kanisani na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Uhisi kwamba itakuwa ni tatizo labda kwa wananchi kuona kwamba mbona kama kuna unanili mwingi humo?
Swali langu linaunganikana na la kwake kwamba hiyo concept ya kutumia hip hop na kuweka masuala kama ya udini fulani, unadhani ni concept ambayo inaeleweka kwa
Okay.
Ngoja amalize langu kwanza.
Watanzania? I think ni langu ni tomero tomaro na kwako. That's why.
Malizia langu kwanza. Ehe.
Okay. Unajua siku zote tunapofanya video, video zipo nyingi. Sasa hizi watu wanapiga video kali, lakini utajitofautisha vipi kati ya video yako ambayo ni kali tu ya kawaida lakini haina kitu chochote? Nadhani umeona kitu kwenye video yangu ya Bless, ndio maana ukawa unasema kuwa hauoni kama itakuletea matatizo kwa hapana.
Tatizo, yes. Wananchi, yeah.
Concept ya audio inaelezea ni Bless, alafu vile vile kuna mistari ya Biblia pia. Alafu hivyo hivyo pia nimejaribu kuonyesha kwenye video kuwa kama madevo wanataka kumsacrifice mtu ili wafanikiwe, alafu mimi ni kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeenda kufanyaje? Kuja kuzuia kile kitu.
Kuweka mambo sawa. Kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki? Tayari usha drop ngoma na washaiona.
E bana, cha kumalizia kwa kuambia mashabiki, ngoma hii hapo, New Dipesa, mziki mpya, alafu hiyo Bless na album kabisa inaitwa Vigoma Trap. Ngoma zote zipo kimtindo huo, kidini dini hivyo, gospel hip hop.
Nice. Karibu sana. True that. Oi, it was a beautiful show, right? Toka tumeanza mpaka time hapa, lakini pia time yetu design kama imetutupa mkono hivi.
Very.
Inabidi tu sign out na tunakuambia bye bye.